Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, hakika si vinginevyo yamewaangamiza waliotangulia kabla yenu, kathratu masailihim, wingi wa masuali yao, wingi wa maulizo yao. Kuuliza kwao kwingi kumewaangamiza. Wanasema ahlul kuuliza uliza sana si dalili ya uchamungu. Kathratu almasaili laysat dalla ala wara, jambo hilo halijulishi juu ya uchamungu wala halijulishi juu ya kutafuta ilmu, kwamba wewe ndo mwanafunzi mzuri sana wewe, kwa mara kwa mara unauliza uliza mpaka wanauliza al-ughlutat, mambo ya al-ughlutat wanaita wanaosoma al-ughlutat, mambo ambayo hayapo mtu pia anayatafuta huko, alafu anaanza kuuliza. Walishaambiwa wale Bani Israeli wachinje ng'ombe, ilitosha wachukue ng'ombe yoyote wamchinje, lakini wakaja na masala kama haya ambayo yaliyoangamiza, kuuliza uliza kwingi. Ma launuha, huyo ng'ombe awe na rangi gani ya uswini? Mmeshaambiwa inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, basi kwa ni bakara chinjeni. Lakini aweje ng'ombe huyo, je, rangi yake una rangi gani? Innaha baqaratun safra. Wakapewa wameitia uzito, wakapewa uzito. Kwa hiyo haya masala ya kuuliza uliza, kuhoji hoji sana, yamewaangamiza waliotangulia kabla yenu, na wanaosoma kama haya hawayapendi. Mtu anauliza jambo, Sheikh, mfano ikitokea kwamba tumeogelea kwenye mto, tumeacha nguo zetu juu, alafu akaja mnyama akazimeza nguo zote zile, ukafika wakati wa swala ya jamaa, kuna swali vipi hapo Sheikh? Kutoka juu ya mto hakuna nguo, nguo zimemezwa na mnyama, mnyama akaja na nguo kaondoka zake. Adhuhuri imeingia na sisi ni wajibu kwa jamaa, tunaswali vipi jamaa ya Sheikh? Hizi ni ughulutat ambazo hawazipendi ahlul ilm. Wengine walikuwa wakijibu kwamba subiri kwanza yatokee, alafu muje mtuulize. Wakhtilafuhum ala anbiyaihim, na kule kwenda kwao kinyume na manabii wao. Haya ndiyo ambayo yamewapelekea waliotangulia kabla yenu kuangamia. Kwa hiyo ikhtilafu ni jambo lisilotakikana, mikhalafa jambo lisilotakikana, watu kutofautiana. Na leo hii ni jambo la kawaida hili kwamba kila mmoja ataka kufanya jambo alete furqa, yule ataka kufanya jambo alete furqa, yule akaanzisha jambo ameleta furqa na wenzake. Kwa hiyo imekuwa at-ta'abbud bil khilaf, yani watu tunamwabudu Allah kwa khilafu khilafu, haipo itapatikana, lazima ipatikane khilafu. Ndivyo tulivyo sisi leo hii, tofauti na masahaba hawakuwa wakiwa wanataabad na masala kama haya ya al-khilaf, kwamba kila kitu kitokee tutofautiane, tutofautiane, potelea mbali, hawa wabaki kule, sisi tubaki hapa. Hawakuwa hivyo masahaba. Na ikitokea wametofautiana masahaba kama walivyotofautiana juu ya kumzika mtume, au kama walivyotofautiana baada ya kufa mtume sallallahu alaihi wasallam, nani kiongozi baada ya mtume Muhammad? Wametofautiana, nani kiongozi baada ya Rasul? Siku tatu ikhtilafu. Siku ya kwanza wamekaa kwenye kikao hakukuwa na tija, siku ya pili hakukuwa na tija, siku ya tatu ndio wakaja wakapatana, wamemwacha mtume hawajamzika alayhi salatu wasallam. Wakitofautiana kama vile Allah anaondoa shari ya ikhtilafu kwa sababu ya kila mmoja ana ikhlasi katika kutafuta haki, kinyume na sisi tulivyo leo. Idha ikhtalafu, wale walikuwa wakitofautiana, kana Allahu yakhi sharra dhalika al-ikhtilaf, Allah anaizima shari ya ikhtilafu ile kwa sababu ya ikhlasi zao kuitafuta haki, kinyume na sisi leo hii. Kule kupasua safu ndio jambo ambalo kila mmoja analishabikia kwamba anapenda, anataka hasa ili awe na wafuasi wake na maswahaba wake. Haya ni waangamizi waliotangulia kabla yetu wakati wa adhana. Walhamdulillahi rabbil alamin.